Bwana Yesu asifiwe. Kuna wingu limeshateremka mahali hapa, liko wingu. Haleluya, haleluya. Twende tukaite misukule. Haleluya. Misukule yote ya Mbeya irudi kwa jina la Yesu. Haleluya. Misukule yote iliyoko mahali hapa irudi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Utoke kwenye hizo baa unazouza usiku. Kuna watu usiku wanafanya biashara. Anaota ndoto yuko kwenye duka la mtu anafanya biashara. Haleluya. Anaota ndoto yuko kwenye nyumba ya mtu anadeki. Haleluya. Haleluya. Unaota ndoto ya namna hiyo tu hapa. Saa yako ya kutoka imeshafika. Roho Mtakatifu akiniambia kingine nitakwambia. Unaota unaruka, unapaa, njoo hapa mbele. Lima kashikenda muda rikana mambo shekekera mambo ya masiki na mashikiri mambo musata. Unakula nyama usiku, njoo hapa. Unakula nyama usiku, njoo hapa. Kuna vyakula unalisha usiku, na wewe huwa hupendi kula hivyo vyakula kabisa. Kuna binti mmoja, sijui ilikuwa Mbarara, alisema anaota anakula nyama za watu na akiamka ana damu mdomoni. Anaota ndoto anakula nyama, anaamka asubuhi ana damu mdomoni. Aliota ndoto kasababisha ajali mlima Kitonga. Namba za gari alikuwa anazikumbuka. Kuamka asubuhi kwenye taarifa ya gari, kwenye taarifa ya habari, gari lile lile, basi namba zile, watu waliokufa wale wale. Ndema shaka la mambo mosata. Aliota ndoto anapigana na mwenzake, akamnyonga akafa. Kuamka asubuhi mwenzake kafa yule yule. Ndara masheke delemando mosata kera ma monda masheke kera masaya. Unaota ndoto unatembea safari ndefu sana, njoo hapa. Na unatembea kweli kweli. Naamka asubuhi umechoka. Unaota ndoto huko kwenye shamba la mtu, njoo hapa mbele.
Katika jina,
Wewe ni mkulima wa mtu
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
kabisa. Unaota ndoto unafanya mapenzi katika ulimwengu wa roho.
Jina la Yesu Kristo.
Sione aibu. Ukiona aibu hilo ni la kwako. Saa imefika ya wewe kufunguliwa. Haleluya. Kama unataka hicho kifungo kiendelee, endelea nacho. Umeolewa katika ulimwengu wa roho, wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa pepo, wewe ni mke wa pepo. Pepo inakushughulikia. Mwingine ndoa yake havishikiki, lakini usiku kuna mahusiano baina yake na mapepo. Haleluya. Saa ya wewe kukombolewa imefika. Wakati tunaendelea na haya maombi yote, kuna nguvu za Mungu ziko mahali hapa kwa ajili ya kukuokoa wewe. Nikikwambia fanya hiki, fanya. Ita, ita, ita nafsi yako, ita nafsi yako. Unakula vyakula usiku, shika hiyo tumbo. Tunaenda kutapisha kila matakataka wanaokuishi. Kazi ya nguvu za giza zikiingia ndani yako ni kukumiliki na kukutawala. Vile vyakula vina nguvu za giza.
Jesus Christ, Jesus,
Kwa hiyo zinapoingia ndani yako kinabadilika kutoka kile chakula ulichokiona inakuwa nguvu za giza.
Jesus, Jesus.
Au ile nguvu, ile chakula kinakuwa kimebeba nguvu za giza. Kile chakula kinapotoka, ile nguvu ya giza inabaki ndani yako. Kwa nini? Kusudi ni kupitisha nguvu za giza zikumiliki. Kusudi sio chakula, ni nguvu za giza. Nakula nyama za watu usiku, wewe ni mchawi katika ulimwengu wa roho.
Lakini huko mchawi hapa unajisikia dhambi kuokoka, unajisikia dhambi majuto, pita mbele. Mungu ameniambia toa hiyo nafasi, manake mpo. Haleluya. Rama kuliamanda mashe ndere maseke ndamonda. Unaona aibu hilo ni la kwako. Mungu anataka akufungue aanze kukutumia. Haleluya. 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 Hebu kaa kimya kidogo, nimsihi Mungu kitu. Mungu wangu na Baba yangu, hapa kuna misukule. Mungu wangu na Baba yangu, kuna watumishi wa shetani wanatumikisha usiku, hawana raha, hawana furaha, hawatamani hivyo vifungo viendelee katika maisha yao, hawatamani kabisa hayo mateso yaendelee ndani yao. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba rehema kwa ajili yao, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Nasimama kama kuhani, ninatubu ee Bwana, samehe baba huyu, samehe mama huyu, samehe kijana huyu, samehe ee Bwana, samehe kwako kupatikana rehema na msamaha, ili kwako uogope, kwako uko msamaha. Isaya 43:25 inasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Bwana ukasamehe kwa ajili yako wewe mwenyewe, ukawakomboe watoto wako, ukawasamehe watoto wako, ukawatakase watoto wako katika jina la Yesu. Hii yote ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Asante Bwana kwa kuwa sauti yako imefika katika kilindi cha moyo wako na madhabahu yako. Asante kwa kuwa umeenda kujibu sawasawa na nilivyokuomba katika jina la Yesu Kristo. Rimakashekeda dara ya masiki kenda mambo ya masaka. Wahudumu, kaa nyuma ya watu. Nimekwambia kuna nguvu za Mungu ziko hapo. Ripakada mara mesheke daramasando manda kalapa daramasheke kera mbele mama atadondoka tena, mwache akae vile vile, atadondoka tena. Wakati umekaa naye hapo, natakiwa umwekee mkono kuombee. Ndio kazi ya mhudumu. Rimanda mashe rapakado mando sheke rida mama seke ramashaka. Asante Bwana Yesu kwa kuwa saa imefika katika jina la Yesu. Ee Mungu, sauti hizi zinazoenda kutoka sasa hivi, Baba, ukazithibitishe, ukazidhihirishe na uweza wako na nguvu zako, zisiwe sauti tu, ziambatane, ziongozane na nguvu zako na uweza wako na utisho wako na mamlaka yako katika jina la Yesu. Sema misukule, misukule, misukule. Sauti hazitoshi, paza sauti, usione aibu. Yes, imeshtuka, imeshtuka, imeshtuka. Yes, Yesu anawaita. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Uliowekwa kwenye makaburi, uliowekwa kwenye majeneza.
Usimuweke hapa ukamtelekeza, atasumbua watu hao huko wamekaa wapokee. Maana yake fanya hivi, mlete huku Bwana asisumbue watu wengine. Endelea kumwombea hapo, usiondoke wewe, sisi tuko wengi. Wengine kaa nyuma ya watu wengine, bana nao endelea kuombea hapo hapo, warudishe au ni misukule wamechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Mikono ya watu imeibiwa, sio ya kwao. Kuna kitu kitatokea kwenye mikono yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea hapo. Ngoja najua watu wangazie tena hiyo misukule. Yesu anasema niko karibu kurudi. Yesu anasema niko karibu kurudi. Yesu anasema niko karibu kurudi. Yesu watoto wake anataka wafunguliwe. Wewe msukule, njoo, Yesu yuko karibu kurudi. Hiyo pingu iliyokushika ikuachie. Hiyo kamba iliyokufunga ikuachie. Huyo mchawi aliyekushika akuachie. Huyo mume wako aliyekushika akuachie. Akuachie, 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 akuachie. Huyo bibi aliyekushika akuachie, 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 akuachie. Huyo mzee aliyekushika akuachie. Baba yako aliyekushika akuachie. Shangazi yako aliyekushika akuachie. Akuachie, akuachie. Yesu yuko karibu kurudi. Huo ugonjwa ukuachie. Hilo pepo lililoshuka linasema sisi hatuendi mbele, hajatuona. Yesu amekuona hapo hapo ulipo. Pepo, Yesu amekuona, Yesu amekuona. Inaachilia moto, inaachilia moto hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo, hapo ulipo. Sema mikono yangu kwa jina la Yesu. Maisha yangu kwa jina la Yesu. Tumbo langu kwa jina la Yesu. Kuna nguvu za Mungu hapa. Hebu shika tumbo lako. Mama, shika tumbo lako. Ulikula vyakula vya kichawi kula, shika tumbo lako. Ulikula vyakula katika ndoto, shika tumbo lako. Yes, kuna moto unapita sasa hivi. Kuna moto, kuna moto, kuna moto. Holy Ghost, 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 Holy Ghost,
Walemavu hutembea, na nguvu zako ziko dunia yote, na magonjwa yanapona. Pale msalabani uliposulubiwa,